Ningezituma kweli, ningetuma na message kabisa, ni iwe tumefunga mjadala, iwe tumefunga mjadala. Mimi siwezi mimi kutoka hapa nikamtumia voice Mange Kimambi. Mimi nimerekodi voice kwa sababu nimejiprotect mimi. Ulikuwa unagoma kunipa mshahara wangu, ulikuwa unagoma kunipa mshahara wangu. Nimerekodi voice nijiprotect in case imetokea kitu chochote dukani kwako, najua mimi najiteteaje. Uliza watu wako vizuri, uliza watu wako vizuri, uliza watu wako vizuri Niffer, uliza watu wako vizuri. Sio kila mtu anayekupenda, watu wengi wanakuchukia, watu wengi wanakujichukia. Ukikaa mtandaoni wote unavaa ngozi ya kondoo tu, kumbe ni chui mkubwa wewe. Wafanyakazi wako wanateseka, unadharau na kiburi. Niffer, unalingia kumpa mtu mshahara kwa wakati, akati hakuna siku nimeumia kama leo, hakuna siku nimeumia kama leo Niffer, hakuna siku, hakuna siku nimeumia kama leo mimi, hakuna, hakuna, hakuna. Unasema mimi natafuta kiki, mimi natafuta kiki. Huyo Mange Kimambi aje hata leo anionyeshe hiyo namba iliyomtumia, sijui hizo voice, sijui nini nini. Wakati unatukana, unanitukana matusi ya nguoni, wateja walikuwepo kuanzia mwanzo, wateja walikuwepo. Una hakika gani kwamba wale wateja hawakunaniliu, hawakurekodi? Una hakika gani? Una hakika gani kwamba wale wateja hawakukurekodi wewe? Niffer, mimi ni maskini, maskini sana, tena sana tu. Mimi sina uwezo kama kwako wewe, mimi sina uwezo kwako. Niffer, wallahi naapa, nakuapia kwa Mola wangu, na mwaga chozi langu mimi hili, Mwenyezi Mungu atanilipia, Mwenyezi Mungu atanilipia. Sasa ningezituma kweli, ningetuma na message kabisa, ni iwe tumefunga mjadala, iwe tumefunga mjadala. Mimi siwezi mimi kutoka hapa nikamtumia voice Mange Kimambi. Mimi nimerekodi voice kwa sababu nimejiprotect mimi. Ulikuwa unagoma kunipa mshahara wangu, ulikuwa unagoma kunipa mshahara wangu. Nimerekodi voice nijiprotect in case imetokea kitu chochote dukani kwako, najua mimi najiteteaje. Uliza watu wako vizuri, uliza watu wako vizuri, uliza watu wako vizuri Niffer, uliza watu wako vizuri. Sio kila mtu anayekupenda, watu wengi wanakuchukia, watu wengi wanakujichukia. Ukikaa mtandaoni wote unavaa ngozi ya kondoo tu, kumbe ni chui mkubwa wewe. Wafanyakazi wako wanateseka, unadharau na kiburi. Niffer, unalingia kumpa mtu mshahara kwa wakati, akati hakuna siku nimeumia kama leo, hakuna siku nimeumia kama leo Niffer, hakuna siku, hakuna siku nimeumia kama leo mimi, hakuna, hakuna, hakuna. Unasema mimi natafuta kiki, mimi natafuta kiki. Huyo Mange Kimambi aje hata leo anionyeshe hiyo namba iliyomtumia, sijui hizo voice, sijui nini nini. Wakati unatukana, unanitukana matusi ya nguoni, wateja walikuwepo kuanzia mwanzo, wateja walikuwepo. Una hakika gani kwamba wale wateja hawakunaniliu, hawakurekodi? Una hakika gani? Una hakika gani kwamba wale wateja hawakukurekodi wewe? Niffer, mimi ni maskini, maskini sana, tena sana tu. Mimi sina uwezo kama kwako wewe, mimi sina uwezo kwako.
Yes bana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, na kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, bila shaka utakuwa umeshakutana na story ambayo imechukua vichwa vingi sana vya habari ambayo inamuhusu mwanadada huyu ambaye ni mjasiriamali, anajulikana hivyo kwa jina la Niffer, na huenda kawa umeiona ama umeisikia hii story lakini hujui kwamba chanzo ni nini ama kipi ni kipi. Ila sasa hapa nakwenda kukupa kile kitu ambacho bila shaka kitakuwa kinajibu maswali yote ambayo ilikuwa unajiuliza kupitia hapa hapa kunako YouTube ya channel ya Nyundo TV, na kwenda kukupa full story ama full video ama mkasa wote ambao ulikuwa chanzo na ambapo mpaka sasa ulipofikia na jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa na kila kitu ambacho hulikuwa ukifahamu. Bila shaka sasa na kwenda kukujuza. Hiyo voice ambayo ulikuwa unasikia mwanzoni ni moja ya wadada ambao wanaitwa Jasmine ambaye ni mfanyakazi moja ya wafanyakazi wa Niffer makhsusi kabisa kwa ajili ya duka lake la kuuza nguo. Hiyo ni sauti ya mwanadada ambaye alikuwa ameweza kusikia hapa kwa analalamika vile vitu ambavyo anahisi yeye kwa upande wake havikuwa sawa. Ila kifupi sasa nakupa story kamili ambayo chanzo kamili kilipokuwa na story yenyewe jinsi ilivyokuwa mpaka sasa mambo yalivyokuwa. Na kwenda kukupa full details na kile kitu ambacho Mange Kimambi alikuwa amekiposti kuhusiana na Niffer na kuhusiana na mfanyakazi wake, ambapo story kamili ndivyo jinsi ambavyo ilivyokuwa. Kitu cha pekee ambacho wewe unatakiwa ufanye ni kuendelea kusalia ama kuendelea kubakia hapa kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Ila kwanza hebu bonyeza maandishi mekundu hapo ambayo yameandikwa neno subscribe. Na chanzo kamili bwana ya story kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kilianzia pale siku ambapo Niffer alikuwa amekwenda dukani kwake na kuweza kukuta mgogoro fulani hivi, na kuja kwenye post yake akaweza kuandika hiki ambacho amekiandika. Akasema kwamba habari za saa hizi wapendwa wateja wetu, mara nyingi huwa anapokea sifa nzuri kuhusu duka letu, lakini mapungufu pia huwa hayakosi, haswa kwa wasaidizi wa dukani. Malalamiko makubwa yalikuwa kuhusu wasaidizi kwa Mwananyamala, na leo limetokea lalamiko kubwa zaidi. Mteja wetu alipata changamoto na binti aliyekuwepo leo, naomba nitume DM, ningependa kukutana na wewe private na uchague chochote unachotaka dukani bila malipo. Wasaidizi hawa wa Mwananyamala wote wa kiume na wa kike sio tena part of Niffer outfit. Naomba wateja wetu mkipata changamoto yoyote msiache kuwasilisha kwangu ifanyiwe kazi. Asante sana kabisa, sina mzaha kwenye hilo. Hivyo ndivyo ambavyo jinsi mambo yalivyokuwa mara baada ya Niffer kwenda dukani kwake na kukuta mzozo uliokuwepo kati ya mteja na moja ya wafanyakazi wake. Sasa baadaye kilichofuata ni Mange Kimambi kwenda kuandika kitu kizito mara baada ya kuweza kuona huu mtafaruku wote na hiki ambacho Niffer amekiandika. Mange Kimambi aliweza kuposti maneno mengi. Sasa kwenye yale maneno ndo kuna kitu ambacho Niffer yaliona kwamba kwa nini nikae kimya. Moja kati ya vitu ambavyo Mange Kimambi alikisema ni kuhusiana na matendo machafu ambayo Niffer aliyafanya, lakini Niffer yeye aliweza kuapa kwa Mungu na kwa miungu yake yote, alisema kama yeye ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vitendo kama hivyo, basi maiti yake bwana akifa isizikwe, ichomwe, ifanywe hivi, ifanywe hivi. Ndivyo jinsi ambavyo Niffer alivyokuwa ameweza kuyasema mara baada ya Mange Kimambi kuweza kutoa zile shutuma ama kuposti ile voice note.
Sikia.
Nataka tarehe.
Tarehe ya nini?
Tarehe uliyomuuzia hivyo vitu huyo mtu. Ambao unasema kwamba wewe nini?
Tarehe nilomuuzia ni kiatu na tarehe sikumbuki, ila ametimiza mwezi sasa.
Mange Kimambi up.
Ametimiza mwezi na kiatu alilipia 20,000, akaniambia nitakuja kulipa Jumatatu. Nakumbuka siku ilikuwa ni Jumatatu, atakuja kulipia Jumatano. Hakufika Jumatano, ikabidi nitoe hela yangu mimi 5,000 niiweke kwenye hesabu, nikaiweka kiatu kwenye hesabu. Amekuja kudai kiatu chake ambacho alilipia 20,000 leo baada ya kutimiza mwezi ya hicho kiatu. Na wewe hicho kiatu nilikwambia siku ile, nikwambia dada, hicho kiatu kuna mtu ameshakilipia, bado ukakihesabu kwenye stock, ukakihesabu kwenye mahesabu yako ya duka.
Mange Kimambi up. Mange Kimambi up.
Alivyokuja umenipigia simu?
Alipokuja amenipigia simu, hivyo umeona alivyokuja, wateja wamenijalia, wateja, nisikize nikwambie, wateja wamenijalia.
Nakuuliza wewe, umenipigia mimi simu? Umenipigia mimi simu? Hilo ndo swali. Hilo duka ni la kwako au ni la kwangu? Unapopata changamoto na mteja, wewe unamwambia mteja sitaki amani. Mteja mwingine anaongea na wewe, anakubembeleza, ongea taratibu. Unataka kutoka nje uache duka langu wazi, Na unajua hela ziko kwenye draw.
Mange Kimambi up.
Kwa hiyo akiingia mteja mwingine akaiba hela, wewe ungeniambia mimi hizo hela zimeenda wapi?
Mimi Sijatoka nje.
Ungeniambia hizo hela zimeenda wapi?
Sijatoka.
Usipokua na akili mpumbavu wewe, unabishana na mteja, wateja wengine zaidi ya watatu wako humo ndani. Unategemea unajenga picha gani hapo?
Madam, sasa nikwambie.
Yaani ulikuwa unanijengea mimi picha gani hapo kwa hao wateja?
Nina akili timamu, nina akili timamu.
Wewe unahisi mimi natoka hapo Nisikilize, nisikilize.
Na mimi nisikilize, na mimi naomba nisikilize, usinitukane kwa sababu nakuheshimu.
Nachukua hela nakuja kununua mtu na hapa dukani. Unajua mimi napitia mambo mangapi hapo wewe?
Hivi madam, subiri, mimi nimeshakukudhulumu hela yako, nimeshakukudhulumu hela yako hata siku moja. Nimeshakukudhulumu hela yako hata siku moja.
Jasmine wewe.
Huyo mteja alokuja, mimi ndo nimetoa elfu 5 yangu, mimi ndo nimetoa elfu 5 yangu kumlipia huyo mteja. Unakuja kunitukana matusi na hela yangu ya mshahara hutaki kunilipa. Unajua mimi napitia magumu mangapi? Nisikilize na wewe sawa eh? Nisikilize. Anajua mimi napitia magumu mangapi kwenye hili duka lake? Mimi nakujisaidia kwenye kikombe. Mimi niko peke yangu dukani nasimamia mwenyewe kule. Mimi anakuja kunitukana kisa mteja, mteja mwenyewe.
Mange Kimambi up.
Mimi ndo nimemwongezea hela 5,000 yangu, mimi ndo nimeweka kwenye hesabu zake. Mimi hapa akini mali mwenye Mungu ananiona mimi.
Mange Kimambi up.
Yaani mimi nakuuliza alafu unaniambia mimi niangalie kwenye kamera, niangalie kwenye kamera za leo mimi nakuuzia hivyo vitu. Wewe unajiona mjanja wewe? Una akili zinakutosha wewe?
Hivi dada,
Mange
hivi dada,
Ukamwambia mama yako alokuzaa akashindwa kukulea, unanielewa? Usiniambie mimi.
Hivi dada, hayo matusi, subiri, hayo matusi yanakutoka kisa ni nini? Acha nataka.
Yes bwana mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, kama ulivyoweza kusikia, huo ndo jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa kati ya NIFFER na Jasmine, mmoja kati ya wafanyakazi wake ambao wanapatikana kwenye duka lake ama aliyekuwa mfanyakazi wake, kama alivyoweza kusema kwa sasa tena sio mfanyakazi wa NIFFER Outfit. Story kamili ndio hivyo ambavyo jinsi ilivyokuwa. Umeweza kusikia sauti ya Jasmine ama aliyekuwa mfanyakazi wake na ukaweza kusikia sauti ya NIFFER. Binafsi una kipi ambacho unaweza kuongea kuhusiana na hiki ambacho kimetokea? Hebu tuambie kwenye comment hapo kuhusiana na ugomvi mzima kuanzia pale mwanzo mpaka mwisho, mpaka kuhusiana na taarifa ambayo aliweza kuiposti Mange Kimambi kuhusiana na yale mambo ambayo NIFFER anayafanya na jinsi ambavyo NIFFER yeye aliapa kwamba hajawahi na hatoweza kushiriki kile kitu ambacho amekifanya. Tuambie kwenye comment hapo, na kama itahitajika tuijibu comment yako, bila shaka tunakwenda kuijibu pasi na shaka yoyote. Lakini kubwa zaidi ni kuambie, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama ama kutembelea kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa matukio yote ambayo yatakuwa yanatokea. Na kama kuna lolote ambalo litakuwa linajiri kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, bila shaka tutakwenda kuiposti tena muda wowote hapa hapa kunako YouTube channel ya Nyundo TV. Thanks for watching.